Hii ni Jambo TV. Muda wote tumekuwa hapa kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania katika nyanja mbalimbali za siasa, jamii na uchumi, bila kusahau masuala ya michezo, sanaa na burudani. Na tumepata fursa ya kupita katika maeneo mbalimbali pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili kuona kile ambacho kinaendelea, na sisi tumekuwa tukikupa update hizo kupitia YouTube channel yetu, blog, X ama zamani ilikuwa inafahamika kama Twitter, pamoja na Instagram yetu, kama sio kusahau platform zetu zote @JamboTV. Leo sasa tunaangaza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Utakumbuka mpaka hivi sasa viongozi waandamizi wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wake wa taifa wakili msomi Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja na makamu mwenyekiti Tanzania Bara Mwalimu John Wegesa Heche wanaendelea na operation yao ya No Reform No Election baada ya kumaliza kanda ya Nyasa, ama unaweza kusema kanda ya nyanda za juu kusini. Sasa operation hiyo inaendelea kuchanja mbuga katika nyanda za ama kanda ya kaskazini ya kusini mwa Tanzania, ikihusisha mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Kila laheri kwao. Hata hivyo, ajenda kubwa ambayo imechomoza katikati yake ni kuhusiana na kundi maarufu la G55. Ni kundi ambalo kwa namna moja ama nyingine limeonekana kutokubaliana na utekelezaji ama kile kinachoendelea kwenye utekelezaji wa operation hiyo ya No Reform No Election. Hawa wanachosema ni kwamba wanakubaliana na no reform kwa asilimia kubwa, lakini katu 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 hawakubaliani na no election. Ukiwasikiliza viongozi wa Chadema na wale ambao wanaunga mkono no reform no election, wanasema dhamira ni kwamba pasipokuwepo na mabadiliko ya uchaguzi kwa maana ya katiba mpya, tume huru na vitu vingine vinafanyia na hivyo basi hakutakuwa na uchaguzi, sio kususia bali kuzuia uchaguzi. Na hapo ndivyo ambavyo kundi maarufu la G55 ambalo limeibuka siku za hivi karibuni linasema hapana, hakuna uwezekano wowote wa kuonekana kuzuia uchaguzi, bali wanasema chama chao kinapaswa kwenda kushiriki uchaguzi ili kiingie moja kwa moja katika mapambano ya kudai haki yao na kuhakikisha wanapambania wao kutangazwa kama vile ambavyo wanadai mara zote kwamba wamekuwa wakishinda lakini wanashindwa kutangaza. Na wanasema kama tuna uwezo wa kuzuia uchaguzi, kwa nini tusitumie nguvu hiyo hiyo kuhakikisha kwamba tunatangazwa? Si maneno yangu, ni maneno ya G55 ambayo yanaonekana kugusa hisia ambazo ni kama kinzani na chama chenyewe. Kwa kumekuwa na kurushiana maneno na hoja za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiibuka, na ukiangalia hili kundi la G55 licha ya kwamba linakinzana na msimamo wa chama, taarifa za uhakika zinasema ya kwamba linahusisha watu maarufu kabisa na waandamizi ndani ya Chadema, wanachama muda mrefu na wenye majina makubwa. Lakini kama haitoshi, ndani yake inatajwa ya kwamba wako hata viongozi wenye ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye ngazi za chini kule majimbo, wilaya, mkoa. Lakini hata kama wengine hawajafahamika moja kwa moja, lakini inasemekana ndani yake inawezekana kuna viongozi wa kanda na hata viongozi wa kamati kuu. Kwa hiyo unaweza ukaona uzito wake ukoje. Jambo ambalo sina shaka nalo ni kwamba ndani ya kundi hili la G55 wako watu ambao aidha walishawahi kugombea uchaguzi katika nafasi mbalimbali, lakini kubwa ni ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ama 2015. Lakini pia kundi lingine ni wale watu ambao wanatarajia ama wanakusudia kugombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na wanasema wazi kwamba wanahitaji kuona chama chao kikapata fursa ya kufanya hivyo. Sasa kumekuwa na maoni kinzani ama mtambuka, kila mtu akisema la kwake kuhusiana na hili. The Man aka Mdunia yeye ameandika chapisho ambayo amelipa kichwa cha habari ya kwamba makosa makuu ya hoja za kundi la G55 la Chadema. Nikimnukuu anasema limeibuka kundi ndani ya Chadema ambalo linapingana msimamo wa chama wa no reform no election. Hili kundi limetoa hoja zao. Hata hivyo, kuna makosa ya kiufundi makubwa ambayo hili kundi limefanya na yataligharimu pakubwa. Mosi, anasema kundi hili halijatoa tafsiri yake ya ni nini maana ya no reform no election. Anasema hapa kumetokea kugongana miongoni mwa wajumbe wa kundi hilo. Kundi la kwanza linasema lenyewe linaunga mkono no reforms, ila haliungi mkono no election. Hapa tayari kundi lenyewe lenye mtizamo huu linajichanganya kwa sababu kilichopitishwa na chama ni kauli kamili ya no reforms no election. Chama hakijapitisha sentensi nusu ya no reforms au no election. Kwa hiyo kupinga kauli kamili iliyopitishwa na chama na kufanya kampeni kuipinga nje ya vikao vya chama, huo ni uasi wa msimamo wa chama na kanuni za chama ziko wazi kwa watu wanaokataa wazi wazi msimamo wa chama. Pili, ukisema kuwa unaunga mkono no reforms ndo unaharibu kabisa, kwa sababu maana ya kauli hiyo ni kuwa wewe huungi mkono reforms, yaani mabadiliko, kitu kinachokufanya uwe kituko nchini. Kundi la pili katika hao G55 ni lile linalosema kuwa lenyewe linaunga mkono no reforms no election, ila eti kauli hiyo haimaanishi chama hakitashiriki uchaguzi. Udhaifu wa hoja yao inakuwa hivi: A, halielezi no election maana yake nini? Anayewasikiliza anaona kabisa hapa wanapiga chenga. Pili, yani B, katibu mkuu amejitokeza na kueleza kuwa baada ya mkutano mkuu kupitisha uamuzi wa no reforms no election, kamati kuu ya chama mwezi Februari ilikaa na kupitisha mikakati ya kuifikisha hiyo no reforms no election kwa wananchi, na akasema kinachoendelea huko ground ni miongoni mwa mikakati ya kuifikisha hiyo no reforms no election. Kundi la G55 halijakosoa kauli hii ya katibu mkuu kama kinachofanyika huko ground ni hicho hicho kilichoamuliwa na kamati kuu ya chama au sicho. Pili, hili kundi la G55 linabeza na kutweza juhudi za chama kupata fedha kupitia tone tone. Katika kitu ambacho kundi hili limekosa ni kubeza hii jitihada, kuiongelea negatively. Kitendo hiki kinakwaza jitihada za chama kupata fedha kujiendesha, kinaonyesha dharau kwa viongozi na uongozi, na kwa kweli ni aibu kwa watu ambao wamewahi kuwa viongozi kubehave namna hii. Hili kundi halielezi njia mbadala za kuisaidia chama kupata fedha, ila lenyewe linabagaza kwenye vyombo vya habari juhudi za chama kupitia uongozi wake kupata funds kujiendesha. Kwa kweli hili kundi lingekuwa na nia njema ya chama lingekuwa front kusupport tone tone, huku likiendelea kutoa hoja zao za ushawishi kudai mambo mengine kwa kufuata taratibu za chama. Yaani kwa kupinga kwake tone tone kwa staili hii ya kubagaza juhudi za chama kwenye vyombo vya habari, hili kundi linajionyesha liko bita na lina lengo la kutibua tu badala ya kujenga. Tatu, anaendelea kusema kwamba kundi hili kuchagua jina la G55 la CCM kwa mtazamo wake ni ukosefu wa ubunifu. Anasema Nyerere aliwaambia wazi lile kundi original la G55 kuwa serikali ya Tanganyika wakati huo sio sera ya CCM. Anayetaka sera hiyo atoke CCM. The same inakuwa applied kwenye hili kundi la G55 fake la Chadema. Hili kundi linachotaka kwa sasa ni kinyume cha msimamo wa chama cha Chadema kupitia vikao vyao. Kwa hiyo kundi hili linapingana na msimamo rasmi wa chama kwa sasa, na ni sahihi kuliambia kundi hilo kama Nyerere alivyoliambia kundi lile la G55 OG kuwa kama wataki msimamo wa chama wanayo haki ya kwenda chama kingine kinachoendana na msimamo wao. Nne, kundi la G55 huenda halielewi hamu na kiu ya Watanzania kupata mabadiliko. Nikiendelea kumnukuu anasema Nyerere alishawaambia CCM kuwa Watanzania wanataka mabadiliko toka enzi hizo mwaka 1995. Kundi hili la G55, hii kiu ya mabadiliko haijakatwa na iko juu kuliko wakati wowote. Uongozi wa Lissu unaonekana mbele ya umma kama wakala wa mabadiliko. Ulishinda uongozi ndani ya chama kwa hoja ya mabadiliko. Kundi lolote litakalokuja na kutaka au kuvumilia tuendelee na business as usual bila kuonyesha kuwa lina chachu yoyote ya kuyapa mabadiliko priority kabla ya kitu chochote, hilo kundi haliwezi kupata grounds mbele ya umma. Kwa hiyo hili kundi linaonyesha kuwa lenyewe issue ya mabadiliko ni second, wakati vyeo ni kitu namba moja. Wananchi wengi kiukweli wataliona kundi hili kuwa ni kikwazo cha mabadiliko yao wanayoyataka, wataliona ni adui yao tu. Tano, hili kundi lina underestimate nguvu ya uongozi mpya wa chama. Anasema nilikumbushe tu kundi la G55, Lissu na Heche wanakubalika na umma, yaani wanasapoti mno mbele ya wananchi, na sababu ya kukubalika kwao ni kwa sababu wananchi wakisikiliza tone yao, yani toni ile yao, wakiwaangalia machoni, wanawaamini wanachokisema. Lissu anazungumzia political liberation, Heche anazungumzia economic liberation. Wana grounds na roots kubwa kwenye chama. Kazi zao za bungeni zinakumbukwa na umma na swago zao zinafahamika mbele ya umma, na wamejipambanua kuwa they are for real. Kwa hiyo hili kundi la G55 lijitambue Kuwa tu movement zao dhidi ya viongozi hawa zitapata pushback kubwa kutoka kwa umma. Na kwa kweli na washauri wale vijana wenye ndoto za kisiasa ndani ya chama na nchi walio katika kundi hilo kuwa ni political pseudo kupingana na umma wa Tanzania. Itawaharibia sana huko mbeleni, maana rekodi huwa hazifutiki. Sita, anaendelea kusema kundi la G55 linafanya miscalculation kubwa kuwa chama hakiwezi kukunjua makucha yake. Anaendelea kusema na nukuu, anasema wajumbe wa hili kundi la G55 wanajidanganya sana kuwa mashineri ya chama cha Chadema haiwezi kukunjua makucha yake na kudili na vinara wa hilo kundi. Calculations zao kuwa mamlaka za kinidhamu za chama zitagwaya kwa kuhofia kukipasua chama, lakini wajue tu chama kinaweza kudili na mmoja mmoja, hasa vinara wa hilo kundi, na hawataweza kufanya lolote. Wanaweza kupiga piga kelele za hapa na pale, lakini ukishawekwa pembeni hutokuwa na impact yoyote. Katika hilo kundi la G55 hakuna mtu wa kaliba ya Zitto au Dr. Slaa ambao kuondoka kwao kweli kulikuwa na ripple effect, ila hawa vinara wa G55 hakuna mwenye kaliba za miamba hiyo miwili. Vinara wanadhani wajumbe katika hilo kundi la G55 wataungana nao pindi wakichukuliwa hatua. Hilo halitatokea, watabaki wao kama wao. Ni mwisho wa kumnukuu mdau huyo ambaye anajiita The Man aka Mdunia, ambaye anasema ametuma waraka unaosema makosa makuu ya hoja za kundi la G55 la Chadema. We mtizamo wako ni upi? Tutarudi hapa na makala nyingine tukiendelea kutazama sintofahamu na hoja kadha wa kadha ambazo zinaendelea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea tangu Chadema walipotangaza na walipoanza kuipractice kauli yao ya no reform no election.